E bana, wanasema tunaweza kupata wapenzi kwenye mazingira ambayo hatukuyatarajia hata kidogo. Jamaa mmoja ambaye jina lake halijawekwa wazi alikuwa ameposti video anaelezea namna ambavyo ame experience maisha haya, akasema akaunti yake inaitwa Never Give Up. Kwenye moja ya posti yake ya miaka 7 iliyopita anasema being ugly my experience. Hii ni story ambayo inamhusu huyu ni content creator ama YouTuber ambaye ameeleza experience yake ya kuwa mtu ambaye hana sura mzuri, havutii, ambaye ameishia kwa kupata mpenzi kupitia posti yake. Huyu binti alikuwa amecomment jambo moja. Sasa miaka 7 iliyopita ni huyu binti alikuwa jamaa ameposti kitu kwenye akaunti yake ya YouTube na ina viewers mpaka hivi sasa almost 25 millions, milioni 25. Hii posti ina likes milioni 1.3. Ni moja ya story ambayo wameishia wenyewe YouTube kabisa kuonesha namna ambavyo mitandao ya kijamii ina nguvu kubwa zaidi. Akasema my experience, being ugly my experience. Hii video ina views milioni 25. Kuna binti mmoja ambaye anaitwa Julie Lomina anasema I actually think you are kinda cute, I mean it. Bana, huyu binti akasema mimi nafikiri wewe ni mzuri sana na ninamaanisha hiki kitu ambacho ninakisema. Hii alikuja kuijibu miaka 3 baadaye mbele. E bana, nadhani hapo hapo jamaa akaenda kuilike na kuipa kopa. Baadaye kilichokuja kuonekana ni Julie's first days in Sweden. Jamaa akabidi akutane na huyu binti ambaye ni Mswideni na wakaanza maisha mapya tena. E bana, ni moja ya stori kubwa sana ambayo watu wengi wanaweza kuiongelea. Baada ya date ya kwanza wakatake a short walk after being sick, lots of talking. Hii story yao ya pili, hii video ya pili ya date ina viewers 947,000. Na ya tatu yani short walk after being sick, baada ya kuugua kidogo, ina views 294,000. Reacting to pictures and moment with Julie. Hizi ni picture mbalimbali ambazo walikuwa wamepiga, unajua ile wanatengeneza kama ka story fulani hivi. Ina views 282,000. Sambamba na hapo imekuja kuonekana posti nyingine ya miaka 2 wapo kwenye ndoa, our wedding. Hii ina views milioni 2 na 100,000. E bana, ni moja ya story kubwa sasa hivi ni mke, yaani mwaka mmoja ina views 1,700,000. Sambamba na hapa YouTube wenyewe wakaja hadharani wakacomment wakasema congratulations, so happy for you, for two of you, yaani hongereni sana, furaha kubwa juu yetu ni kwenu nyinyi kuwaona mna furaha sana. E bana, ni moja ya stori kubwa sana ambayo watu wengi wameweza kuiongelea kwa namna ambavyo mitandao ya kijamii inaweza kuwaunganisha watu kwa pamoja, watu ambao hawakutegemea kama watakuja kukutana, watu ambao hawakutegemea kama watakuwa karibu kwenye maisha yao. E bana, story imegusa, inawezekana hata wewe ambao unajiona sio mzuri, kuna siku kupitia mitandao ya kijamii kakupatia mpenzi ambaye haukutegemea kama utakuja kukutana naye.